Lakini ni toba na utakatifu. Ningependa utubu, kwa sababu Kristo yu karibu kuja. Atatupata tukiwa wapi? Tujiulize watu wa Mungu, Yesu atatupata wapi? Tujiulize wana wa Mungu, tutakuwa tunafanya nini? Tujiulize watu wa Mungu, tukipatikana saa hii tutaenda wapi? Tujiulize watu wa Mungu, ikiwa Kristo anaweza kuja, wewe utaitwa jina gani? Kwa sababu ningependa hata kama anaweza kuja kesho ama anakuja wakati huu, atulaki kama wana wa Mungu, tusherekee pamoja na yeye mahali anapoishi na Baba Mungu, mahali anapoishi na Baba Mungu. Ningependa watu wa Mungu mkubali Kristo, kwa sababu aliuawa, akateswa msalabani, akatukanwa, akatolewa nguo, akabeba aibu yetu kwa sababu yangu na wewe. Watu wa Mungu, ningependa siku ya leo mkubali Kristo huyu, anatupenda. Ni mwana wa Mungu, alijifanya mwanadamu ili atufie msalabani, akachukua dhambi zetu, akachukua aibu yetu. Hatungeitwa jina mzuri, hatungeheshimika. Kristo aliturudishia heshima. Ningependa nawe umheshimu ili utubu dhambi zako ukapate kurudia Yesu, kwa sababu anatupenda.
Machungwa ziko kwako?
Siku ya leo ni siku ambayo Yesu mwenyewe alipanga. Tutakuwa tukihubiri kwa on these streets. Tunaweza kuwa tunahubiri tunaleta kelele, lakini ninaendelea kukuomba kwamba hii kelele, chukua tu neno moja kwamba utubu na Kristo anakupenda. Chukua tu neno moja kwamba utubu, Kristo anakupenda. Watu wa Mungu, ningependa nikwambie tena, kwa sababu Biblia inatuambia wakati tunampokea Kristo, wakati tunaacha dhambi zetu, wakati tunasahau ya kale, na Mungu hawezi kumbuka tena. Unaweza kuwa unajiuliza mahali ulipo na kwamba mambo ambayo umetenda hata huwezi kutana na Mungu, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anakupenda. Mungu anakupenda jinsi ulivyo, anataka tu wewe utubu na ukubali Kristo kuwa mwokozi wa maisha yako, ili mwisho wa maisha haya tupate maisha mengine.
Amen.
Inawezekana kuwa watu watashangaa, wewe unasema vitu gani? Ukikutana na mtu ukimwambia umeokoka, watu watakushangaa, lakini waambieni wasikushangae, kwa sababu Kristo amekuita. Mwito wa Kristo siku ya leo ni kusema kwamba mrudie Bwana, kwa maana yu karibu kuja. Mrudie Yesu, ako karibu kuja. Ndugu yangu, dada yangu, hatuna jambo lingine la kushiriki, lakini ni kukuambia kwamba utubu na urejee Kristo. Kristo anakupenda bure. Kristo anakuhitaji. Kristo anataka kukuokoa. Kristo, upendo wako hauishi. Upendo wa mwanadamu unaweza ishi, unaweza isha. Upendo wa mwanadamu, upendo wa mzazi wako unaweza isha kwa sababu ya kutofautiana kwa mambo fulani.